Hamjambo, karibuni katika taarifa yetu ya habari Azam News. Usiku huu kama kawaida niko mimi Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Basi karibuni, tuanze kwa muktasari.
Kwa hiyo nikamwambia akae na Profesa Rangisi ambaye ndio mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo zile nafasi ambazo mkuu wa chuo anampatia ahakikishe kwamba wanafunzi wote ambao walikuwa wanaondolewa warudishwe.
Serikali ya washusha pumzi wanafunzi waliofutiwa usajili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kesi inayowakabili walimu wawili wanaotuhumiwa kumuua mwanafunzi yaanza kunguruma Mahakama Kuu Bukoba.
Wakulima Mtwara wagoma kuuza korosho ghafi wakidai bei ya wanunuzi inawapunja. Naam, basi unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Naam, Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako ameuagiza uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU kuwarejesha chuoni hapo wanafunzi zaidi ya 600 waliofutiwa usajili. Profesa Ndalichako amesema hayo muda mfupi baada ya kufungua mafunzo ya wahasibu na kuongeza kuwa kilichofanyika na kusababisha hali hiyo ni kupelekwa kwa idadi ndogo ya wanafunzi wanaohitajika tofauti na uwezo wa chuo hicho, hivyo ameagiza dosari hiyo ishughulikiwe mara moja. Nurdin Selemali anatueleza zaidi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio chuo kikongwe zaidi hapa nchini, kwani kilianzishwa mwaka 1961. Kimekuwa kikipendwa zaidi na wanafunzi wengi wanaohitaji kujiunga na elimu ya juu. Kwa wakati wote, heshima yake imevuka mipaka na kudahili wanafunzi wa ndani na hata nje ya nchi, lakini sasa kinajikuta njia panda baada ya kuwepo kwa taarifa za kuwaacha wanafunzi zaidi ya 600. Taarifa hizo zinasababisha taharuki miongoni mwa wanafunzi wengi wanaotaraji kujiunga kwa masomo ya mwaka 2018-19, na hapa Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako anaeleza nini kilichotokea.
Kuna TCU ndio ambayo inaratibu zoezi la udahili wanafunzi wa vyuo vikuu, na kitu ambacho kinaonekana kimetokea ni kwamba katika baadhi ya program Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa kimepeleka idadi ambayo ni ndogo kuliko idadi halisi ya wanafunzi ambao wanahitaji. Na kwa mujibu wa huo mfumo sasa wa TCU kwamba inapokuwa idadi imezidi kile kiwango ambacho kimewekwa kwenye mfumo, wanafunzi wote wanaondolewa.
Profesa Ndalichako baada ya kutaja sababu hizo akatoa maagizo ili kuhakikisha wanafunzi hao wanaendelea na masomo katika chuo hicho ambacho ni chaguo lao la kwanza.
Kwa hiyo haiwezekani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa mujibu wa mkuu wa chuo, mpaka Jumamosi alikuwa na nafasi takriban 3000 ambazo alikuwa hajazijaza, lakini kama kulikuwa na mvutano kidogo na Tume ya Vyuo Vikuu. Kwa hiyo nilimwagiza mtu wa Tume ya Vyuo Vikuu aache urasimu, wahakikishe kwamba wamsikilize mkuu wa chuo, yeye ndo amepewa dhamana. Na kama tutakuja kuthibitisha kwamba hiyo anasema nafasi zipo wakati hazipo, hatua zitachukuliwa. Lakini hatuoni kwa nini wao ni taasisi za serikali alafu wanafanya marumbano yasiyokuwa na tija. Kwa hiyo naamini mtendaji wa vyuo vikuu Profesa Kihampa alinielewa na nilimwambia kwamba Jumamosi hiyo wakeshe ili wanafunzi waweze kufunguliwa.
Tayari uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU wamekutana kwa ajili ya mazungumzo na kuangalia kipi kilisababisha kutokea kwa dosari zilizozua taharuki miongoni mwa waombaji wa nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2018-19.
Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba mkoani Kagera imeanza kusikiliza kesi inayowakabili walimu wawili wa shule ya msingi Kibeta wanaotuhumiwa kwa mauaji ya aliyekuwa mwanafunzi wa shule hiyo marehemu Sperius Eradius. Imeelezwa mwanafunzi huyo alifariki dunia mara baada ya kuadhibiwa na mwalimu wake wa nidhamu akimtuhumu kupoteza mkoba wa mmoja wa walimu shuleni hapo. Junior Mwemez alikuwepo mahakamani.
Washtakiwa hao wawili Lespicius Mutaganzila pamoja na Eliet Gerald ambao walikuwa ni walimu katika shule ya msingi ya Kibeta iliyopo hapa katika manispa ya Bukoba wamefikishwa katika mahakama kuu kanda ya Bukoba kuanza kusomewa mashtaka yao ya awali ya mauaji ya kusudia ya aliyekuwa mwanafunzi wa shule hiyo marehemu Spelius Eladius. Mbele ya jaji mfawidhi Lameki Mlacha, washtakiwa wote wawili wamekana mashtaka, ambapo katika maelezo yake ya awali mtuhumiwa wa kwanza katika kesi hiyo Lespicius Mutaganzila akiongozwa na wakili msomi Aloni Kabunga amesema alitoa adhabu ya viboko 6 kwa mwanafunzi huyo, huku akikana adhabu aliyoitoa kusababisha kifo cha mwanafunzi huyo. Naye mshtakiwa wa pili Eliet Gerald amekiri kumkabidhi marehemu Spelius mkoba wake wakati akimpokea shuleni hapo, huku akikana kuhusika na adhabu inayodaiwa kusababisha kifo cha mwanafunzi huyo. Upande wa jamhuri ambao umewakilishwa na jopo la mawakili wanne wakiongozwa na wakili msomi Athmani Kilati umeahidi kuleta mashahidi 25 pamoja na vielelezo vya ushahidi katika kesi hiyo ambayo imeahirishwa hadi hapo kikao kingine cha mahakama kuu kitakapofanyika.
Leo wamefikishwa Mahakama Kuu kwa ajili ya usikilizaji wa awali. Usikilizaji wa awali ni kusomewa mashtaka lakini pia na hoja za awali ambapo wanapata fursa ya kujibu mashtaka yao. Kwa hiyo ndio hatua ambayo imefanyika leo. Tumewasomea mashtaka yao wakajibu kadri walivyojibu kwa kuyakanusha, lakini vile vile wakasomewa hoja za awali. Basi ikaandikwa yale ambayo hayabishaniwi na yale ambayo yanabishaniwa tutakuja kuyathibitisha wakati wa usikilizaji kwenye kikao kingine kadri kitakavyopangwa na Mahakama Kuu.
Agasti 27 mwaka huu, aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Kibeta marehemu Spelius Eladius alipoteza maisha baada ya kudaiwa kushambuliwa na mwalimu wake Lespicius Mutaganzila kwa kosa la kupoteza mkoba wa mwalimu Eliet Gerald ambaye alikabidhi alipokuwa akimpokea, ingawa hata hivyo baadaye ulipatikana. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.
Wakulima wa wilaya za Newala na Tandahimba mkoani Mtwara wamegoma kuuza korosho ghafi kwa bei iliyotangazwa na wanunuzi ambayo ni shilingi 2717 kwa kilo, wakidai ni ndogo na isiyo na tija kwa wakulima. Wamesema bei iliyotangazwa na wanunuzi wa korosho katika mnada wa kwanza uliofanyika leo ni tofauti na bei ya mnada wa kwanza msimu uliopita ambapo waliuza kwa shilingi 3850 kwa kilo. Mohamed Mwaya anatueleza zaidi.
Wakulima hao wanasema bei hiyo ni ndogo na haina tija kwao ikilinganishwa na msimu wa mauzo uliopita ambao uliuzwa kwa bei ya shilingi 3850, huku akisisitiza kusema kuwa wapo tayari kuendelea kusubiri bei nzuri. Endapo itashindikana kuuza korosho hizo, basi wapo ridhaa kubangua na kuziuza rejareja mtaani.
Korosho inaonekana imeshuka thamani wakati wahitaji yapo juu zaidi kuliko korosho iliyopo kwenye maghala. Ni vitu vya kusikitisha, na hakuna biashara mnayoifanya kwa mtiririko wa namna hii. Na sisi kama wakulima hatupo tayari. Kwanza shughuli za uzalishaji zimekuwa ni gharama mno, kuhudumia mashamba gharama ni kubwa. Kwa hiyo kuuza chini ya shilingi, kuuza kwa 2700 na 717 ni kitu ambacho hatuwezi kufanya.
Ni dhahiri kwamba mnada wa pili inawezekana bei ikashuka zaidi ya hapo au chini ya hapo. Na niseme tu kwamba kwa mazingira halisi ya tasnia yenyewe ya korosho, kwa mkulima kupata shilingi 2700, maana ni bei ambayo sisi tushaizoea kwamba ni miaka mitatu huko nyuma, si leo. Kwa hiyo hii baadaye kumpromoti mkulima inaonyesha kwamba sasa mkulima anavunjwa nguvu.
Hapa kunaonekana kuna mchezo wanataka watuchezee. Kiukweli korosho gharama zake, na mwaka huu tumekuwa na uzalishaji duni kiujumla wake. Hali ya mikorosho mpaka muda huu ni ngumu na uzalishaji umekuwa ni wa chini ukiuhalisia na miaka mingine iliyopita.
Wakulima hao kwa kitendo cha kukataa bei hiyo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa anasema kuwa kwa mujibu wa bodi ya korosho Tanzania, korosho duniani zinauzwa si chini ya dola 1.5 ambayo ni sawa na shilingi 3500, huku meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika TANECU Mohamed Nasoro akiendelea kusisitiza kuwa wakulima waendelee kutumia magunia yenye nembo ya TANECU Ili kudhibiti udanganyifu unaweza kujitokeza.
Kwa barua zilizosomwa hapa, kuna aina ya wanunuzi kukaa na kutupangia bei sisi 2400, 2420, 2500, 2502, 2516 ndizo bei zilizokuwa zimepangwa. Kwa kuwa wakulima mmetambua thamani ya korosho yenu na gharama mnazozingia, ni msimamo mzuri wa kuambia wafanyabiashara lazima waje na bei ambayo inaridhisha mkulima, ambayo ina thamani ya korosho yenu.
Pia muwe mabalozi. Utaratibu wa kwenda kupimia korosho kwenye nyumba ya mkulima au mkulima kufungasha korosho kwenye magunia yake ya zamani, safari hautotumika tena.
Wakulima wa kijiji cha Makwikwi hapa wilayani Newala wanaandika historia kwa mara ya kwanza, lakini pia mnada wa kwanza wa zao la korosho ukikataliwa kuuzwa kutokana na bei ndogo ya 2717. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.
Saudi Arabia imelaumu mauaji ya mwandishi Jamal Khashoggi kuwa ni operesheni mbaya na ya siri, ikitoa mtazamo mwingine wa hatua iliyochagiza shutuma kubwa duniani. Waziri wa mambo ya nje Adel Al-Jubeir amekiambia kituo cha televisheni cha Fox News kwamba mauaji hayo ya kuogopesha yamefanyika kwa makosa, huku akimweka kando mfalme wa Saudia kuamrisha tukio hilo. Uturuki yenyewe kupitia Rais Recep Tayyip Erdogan imesema bunge la nchi hiyo litajadili kwa undani na kuweka wazi undani wa kifo cha mwanahabari huyo katika mkutano wake wa Juma hapo kesho. Na basi kuangalia hilo nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati Mohamed Isa. Kwanza tuliangalia hatua ya Saudi kukiri Jamal Khashoggi kauawa.
Swala la kuaminika kwa Saudi Arabia kwenye suala hili la Jamal Khashoggi imetoweka kwa kweli, kwa sababu huwezi kukanusha awali kwamba Khashoggi hakubakia ndani ya ubalozi mdogo wa Saudi Arabia pale Istanbul na kwamba alifika na akatoka, halafu wiki moja baadaye uje useme hapana, ni kweli alikufa akiwa ndani ya ubalozi wetu.
Unadhani ushahidi watautoa wapi? Maana hivi sasa tangu walipoanza kushikilia kauli yao kwamba hawajui chochote kuhusiana na Khashoggi, lakini vile vile labda pengine kuna mauaji yametokea ambayo ni ya usiri sana, na hivi sasa inakuja kukiri kwamba kweli ameuawa. Ushahidi upi ambao wanasema watakuja kuutoa waziwazi wa kuonesha kwamba pengine aliuawa nje ya ubalozi wake?
Hakika bado jambo hili lina mambo mengi ndani yake na ukweli hasa hautojulikana mara moja. Uturuki wanadai wanao ushahidi wa kina wa video na hata sauti, na wanajua kwa kina nini kilichotokea. Na kwa kweli Rais Erdogan anasema kesho Jumanne ndio ataweka wazi masuala yote. Kwa hivyo kwa sasa hivi bado itabidi kusubiri na Uturuki nao watasema nini, kwa kuwa jambo hili ni kwa kweli pamoja na kwamba linahusu uhai wa binadamu, lakini pia limeingia katika uwanja wa kisiasa na maslaha ya mataifa mbalimbali.
Marekani yenyewe inaonekana kama vile inang'ata na kupuliza hivi. Unadhani kukiri huku kwa Saudi Arabia kutafanya mataifa mengine Ulaya kuona kwamba pengine kulikuwa na nia njema ya Saudi Arabia kuonesha kuchukua hatua dhidi ya tukio hili?
Marekani kuchukua hatua, kama itachukua, zitakuwa ni hatua ambazo ni za rafiki anamchukulia rafiki yake. Kama tulivyosikia Rais Donald Trump amesema wazi kwamba masuala yale ya kibiashara walioyaingia na Saudi Arabia, mkataba ule wa silaha takriban dola bilioni 1 na zaidi, huo hautoguswa, ile watachukua tu hatua nyingine wanazoona wao wenyewe.
Maneno mengine Mohamed Isa, ni kusema kwamba Marekani huenda ikawa inajua undani wa sakata hili hata kabla.
Hapana, kujua undani wa suala hili labda wawe wamejulishwa au wameambiwa Na Saudi Arabia. Lakini pia hatuwezi kushangaa ikiwa watajua, kwa sababu kwa masuala ya ujasusi inajulikana Marekani na uwezo wa vyombo vyake kama CIA, FBI na wengine. Lakini kusema kwamba wanajua kwa hakika yaliyomtokea Jamal Khashoggi itakuwa ni vigumu, kwa sababu hawana ukaribu hivyo na Uturuki mpaka kiasi kwamba wajue kwa undani nini kimetokea, na wao watabaki kusikia ile kauli ambayo inatolewa na ima na Uturuki au inatolewa na Saudi Arabia.
Vipi shinikizo la Umoja wa Ulaya? Maana na lenyewe linashinikiza uchunguzi ufanyike na watakaobainika wawekwe katika vyombo vya haki. Lakini tumemsikia pia Angela Merkel akisisitiza kwamba hebu kwa wakati huu Umoja wa Ulaya usitishe kuwauzia silaha Saudi Arabia. Unadhani kwa namna moja ama nyingine hili shinikizo la Umoja wa Ulaya litaleta mtazamo tofauti wa sakata hili?
Hakika msukumo au shinikizo la nchi za Ulaya kubadili msimamo wa Marekani ni vigumu, kwa sababu tunajua Ulaya yenyewe na Marekani wapo kwenye mivutano ya masuala ya biashara. Kwa hivyo hatutegemei kwamba shinikizo la nchi za Ulaya linaweza likabadili msimamo wa nchi ya Marekani, lakini tutabakia kusubiri umoja wa kujihami wa nchi za kaskazini, yani NATO, ni nini utakifanya katika suala hili. Lakini Angela Merkel, kansela wa Ujerumani, hata Uingereza wameonyesha kupinga, na ni lazima watakuwa ni wenye kupinga. Lakini ikija kwenye masuala ya uchukuaji hatua, sidhani kama Umoja wa Ulaya utachukua hatua zozote dhidi ya Saudi Arabia.
Mohamed Issa huyo mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati alipozungumza na Ivona Kamuntu. Hii ni Azam News. Wizara ya Elimu kuwachukulia hatua wahasibu wake wanaoghushi nyaraka na malipo. Na uchunguzi wa kutekwa kwa Mo Dewji waendelea. Waziri Makamba na mbunge Lema wahojiwa na polisi.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Ripoti ya matokeo ya utafiti wa viashiria vya malaria mwaka 2017 imeonyesha ugonjwa huo umepungua kwa asilimia 7 kutoka asilimia 14 iliyokuwa awali na kufikia asilimia 7, licha ya kwamba mkoa wa Kigoma umeendelea kuwa kinara wa maambukizi kwa asilimia 21. Utafiti huo uliofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS umeonyesha kiwango cha maambukizi kwa kila halmashauri hapa nchini, tofauti na awali ambapo ripoti ilikuwa inatoa matokeo ya jumla kwa nchi na mikoa, lakini sasa imekuwa tofauti. Rahab Fred na taarifa kamili.
Malaria ni ugonjwa unaotajwa kuua watu wengi zaidi kusini mwa jangwa la Sahara, huku idadi kubwa ikiwa ni wanawake wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Mbu aina ya Anopheles ndiye amekuwa akisababisha kusambaa kwa malaria, na hapa nchini serikali kupitia Wizara ya Afya inaeleza namna ambavyo imejipanga kukabiliana na ugonjwa huo kwa kutenga bajeti.
Kwa hiyo na sisi kama Wizara ya Afya tumetenga bilioni 3 kwenye bajeti yetu ya 2018-19. Kwa hiyo viua wadudu hivi na mkurugenzi wa tiba huko hapa wa kinga. Kwa hiyo tutapeleka sasa kwenye hizi halmashauri, badala ya kuvisambaza nchi nzima kila mtu mnamgeia kijiko sijui kidogo kidogo, tutapeleka kwenye hizi halmashauri ambazo zina kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria.
Wahusika wa ripoti hii ni Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ambapo mkurugenzi mkuu Dr. Albina Chuwa anaeleza umuhimu wa tafiti hizo na kuwataka watu kuacha kutumia tafiti zisizo sahihi.
Tunasema ukiwa na mambo mengine tofauti na haya tunayozindua, leta majadiliano, tujadiliane wapi tulikokwenda, kabla hujakimbilia huko kwenye vyombo vyako vya habari, kabla hujakimbilia kwenye magazeti yako kuanza kuandika hovyo hovyo vitu visivyokuwa na msingi. Karibuni tukae tufanye majadiliano, nini kiendelee baada ya hapo.
Wajumbe wa kamati ya bunge ya huduma za maendeleo ya jamii wakiongozwa na mwenyekiti wao wakapata nafasi ya kutoa ushauri wao nini kifanyike.
Nadhani umefika wakati tuombe kwenye halmashauri zetu wapitishe bylaw kwamba kila familia ni lazima kuwa na neti yenye dawa. Maana yake nini? Tutaondoka kwenye asilimia 78 kwanza tufike asilimia 100. Kwa swala la neti tuwe tumelimaliza, na kwa kweli sidhani kama ni gharama kubwa sana. Lazima tufike sehemu tulazimishane watu wote wawe na vyandarua kwenye nyumba zao.
Katika mkoa wa Pwani, Wilaya Kibaha kuna kiwanda pale ambacho kinatengeneza dawa ya kuangamiza kabisa malaria. Tumejipangaje kwenye ngazi ya halmashauri kununua dawa zile kutokomeza hizi malaria?
Utafiti huu wa viashiria vya malaria mwaka 2017 umefanywa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, huku halmashauri zilizopo mkoani Kigoma zikionekana kuwa na maambukizi zaidi na mkoa wa Kilimanjaro ukiwa na maambukizi madogo zaidi.
Ni taarifa ya Rahabu Fredi. Wahasibu wote waliopo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia watakaobainika kuhusika kughushi nyaraka na malipo watachukuliwa hatua kali za kisheria ifikapo mwezi ujao baada ya kukamilika kwa uchunguzi. Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako ameyasema hayo Dar es Salaam alipofungua mafunzo maalum kwa watumishi walio chini ya wizara yake kuhusu jinsi ya uandishi wa hesabu za fedha za serikali baada ya kuonekana changamoto katika sekta hiyo. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Haya ni mafunzo maalumu kwa watumishi wanaohudumia chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo miongoni mwa vitu vinavyoonekana ni umuhimu zaidi wa suala la fedha. Profesa Ndalichako akabainisha kuchukuliwa hatua kwa watakaobainika ili kutopoteza fedha za serikali, huku akiwaomba mamlaka ya mapato nchini TRA pia kutoa mafunzo kuhusiana na risiti za EFDs feki kwa kuwa zimekuwa nyingi.
Unakuta wakati mwingine unapokuwa unaangalia kwenye mafaili unashangaa wewe umefanya malipo mwezi wa 5, lakini unaambatanisha EFD receipt machine ya mwezi wa 9, inakuwaje? Niwaambie kabisa wale wahasibu waliokuwa wanasema kwamba mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake, hiyo kamba sasa hivi inakaribia kukatika na itakuelekeza sasa kifungoni. Sasa hivi ukaguzi maalum unafanyika na naamini kwamba mwezi wa 11 tutapata ripoti ambayo hakika itaweka bayana wale watu wote ambao wamekuwa sio waadilifu ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki. Unakuta retirement.
Waziri pia amezitaka mamlaka zote kutumia mfumo wa malipo ya serikali hadi kufikia mwezi Novemba mwaka huu na kuacha kuchezea mifumo hiyo, kwani wapo baadhi ya watu wanaojinufaisha hasa katika malipo ya wanafunzi.
Niwaambie wahasibu, mchezo wenu mchafu tumeubaini na wapo ambao tayari tumekwisha weka ndani. Sasa hivi siwataji kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, lakini muda utakapofika majina yote tutaweka hadharani na hata na picha zenu tutaweka hadharani, maana mnaweza mkaondoka kwenye taasisi hii mkapata ajira kwenye taasisi nyingine. Lakini pamoja na kwamba uchunguzi unaendelea na kwa sababu wanafunzi wanafungua vyuo vyao mwishoni mwa mwezi Oktoba, nitumie nafasi hii kuwaonya na kuwaasa wanafunzi kuhakikisha kwamba wanafuata zile taratibu za kiserikali katika kufanya malipo.
Awali, muhasibu mkuu wa Wizara ya Elimu alielezea mazumuni ya mafunzo hayo, huku mmoja wa wahasibu akimhakikishia waziri kufuata sheria na taratibu.
Kuna watu wameleta hesabu za US dollar. Well, umepokea in US dollar, hatukatai, lakini hela inayotambulika ya Tanzania ni Tanzanian shillings. Kwa hiyo unatakiwa uripoti kwa column mbili. Mwisho wa siku, wizara ikiandaa hesabu, taasisi zikiandaa hesabu, kunatakiwa kutoke kitabu kimoja.
Uliyoyasema hapa tunakwenda kuyatekeleza, na kwa mara ya kwanza utapokea kitabu cha mfano tofauti na wizara zingine zote kama ulivyo waziri wa mfano.
Baada ya kukamilika kwa mafunzo hayo, wameelezwa kuwa hakutakuwepo na ucheleweshwaji wa hesabu au kuenda kinyume cha sheria. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Tayari Rajab Mbogo ameingia hapa, atatupa utabiri wa hali ya hewa.
Uhali gani mtazamaji, na nikukaribishe katika dakika hizi chache za kupata utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 ikiwa ni kuanzia saa 3 ya usiku huu. Tunatarajia maeneo mengi kuwa ni makavu kwa usiku mzima wa leo, isipokuwa katika baadhi ya maeneo ya kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa na ngurumo za radi pamoja na hali ya mawingu kiasi. Kuna tahadhari ya upepo mkali katika maeneo Ya pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, hali kadhalika na baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, ziwa Nyasa na ziwa Tanganyika. Hivyo wakazi wa maeneo hayo wachukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yoyote yanayoweza kusababishwa na hali hii ya upepo mkali. Upepo unatarajiwa kuwa ni zaidi ya kilomita 40 kwa saa, huku mawimbi yakitarajiwa kufika hadi mita 2, lakini upepo mkali zaidi unatarajiwa katika pwani ya kusini, Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kufika hadi kilomita 60 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hivyo tunawasihi wakazi wa maeneo hayo wachukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na aina yoyote ya madhara yanayoweza kusababishwa na upepo huu mkali. Hapo kesho katika visiwa vya Unguja, Pemba pamoja na mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Tanga kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua na mvua nyepesi, huku upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa katika ukanda huu na joto linatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 33. Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi vile vile, huku kiwango cha juu cha joto kikifikia nyuzi joto 31 na ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria, hii ikiwa ni katika mkoa wa Mara, mkoa wa Kagera pamoja na mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Mwanza, huku Shinyanga pakitarajiwa kuwa ni pakavu na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 34. Magharibi katika mikoa ya Tabora pamoja na maeneo ya Sumbawanga, hali kadhalika na Kigoma kunatarajiwa kuwa ni pakavu, huku Kigoma pakitarajiwa kuwa na ngurumo za radi. Katikati katika mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa pia kuwa ni pakavu kukiwa na vipindi virefu vya jua. Hali kadhalika katika mikoa ya nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa pamoja na mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa ni pakavu, huku Mbeya pamoja na Rukwa pakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Tuangalie sasa katika mikoa ya pwani ya kusini, Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 33 katika mkoa wa Mtwara. Tunaendelea kusisitiza kufuatilia taarifa zetu za utabiri wa hali ya hewa tunazozitoa mara kwa mara ili kuweza kujiepusha na madhara yoyote yanayoweza kusababishwa na hali mbaya ya hewa. Asante sana, hadi hapo tumefikia mwisho wa utabiri wa hali ya hewa. Azam News bado inaendelea. Naitwa Rajab Mbogo, nikutakia usiku mwema.
Mwanamke aliyejeruhiwa na kiboko mkoani Manyara alalamikia fidia kuchukua muda mrefu. Na mamlaka ya chakula na dawa yatoa tahadhari ya matumizi ya baadhi ya vyakula vya nafaka.
Karibu, hii ni Azam News. Jeshi la polisi limethibitisha kuendelea kuwasaka watu waliohusika kumteka mfanyabiashara Mohamed Dewji maarufu Mo, zoezi ambalo litasitishwa pale ambapo wahusika wa tukio hilo watakapotiwa nguvuni. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Lazaro Mambosasa, amethibitisha watu mbalimbali wanaendelea kuhojiwa kusaidia kupatikana kwa watekaji hao. Ben Mongonda anasimulia zaidi.
Usiku wa kuamkia Septemba 20 ndipo ambapo mfanyabiashara Dewji alipatikana, hatua iliyofuatiwa na watu wanaomfahamu kuandika maneno mbalimbali kwenye kurasa zao za kijamii. Miongoni mwa hao ni pamoja na waziri wa Muungano na Mazingira January Makamba, ambaye aliandika kwenye ukurasa wake kwamba alienda kuonana na mfanyabiashara huyo. Asubuhi ya Septemba 22 zikasambaa taarifa kwamba anashikiliwa na polisi kwa mahojiano, lakini mwenyewe akaandika kwenye ukurasa wake wa Twitter,
Sijakamatwa na polisi, niko salama.
Muda mchache baadaye akaandika tena,
Polisi walinipigia simu kuniomba kama rafiki wa Mo Dewji niwasaidie kama kuna chochote cha ziada ambacho Mo aliniambia kinachoweza kusaidia uchunguzi. Niliwaeleza, wakasema kinafanana na alichowaeleza, wakanishukuru. Wamefanya hivi pia kwa wanafamilia. Sikukamatwa.
Jijini Arusha nako mbunge wa Arusha mjini ambaye ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi Godbless Lema naye amehojiwa na jeshi la polisi kutokana na aliyokuwa akiandika kuhusiana na Dewji. Baada ya mahojiano yaliyodumu kwa saa 2, aliachiwa bila masharti na akawaeleza wanahabari kilichoendelea.
Wameniita, wao wanaita kama kuisaidia polisi. Najua nini kwamba naweza nikawasaidia polisi vitu gani, kwa sababu kwenye ile press yangu inaonekana kama nilikuwa na vitu ambavyo ni substance. Nimeandika kile ambacho nakijua, lakini kimsingi ni kile kile nilichoongea kwenye vyombo vya habari, lakini nimelishauri jeshi la polisi katika maelezo yangu vile vile, na nimesema sitaacha kulikemea, kulionya, kulishauri kwa muda wowote ule nitakapoona inafaa, kama waziri kivuli wa mambo ya ndani na kama raia wa nchi hii.
Polisi bado inawashikilia watu kadhaa ikiwa ni sehemu ya msako wao wa kubaini waliohusika kwenye tukio la utekaji wa mfanyabiashara Mohamed Dewji.
Mwanamke aliyejeruhiwa na kiboko wilayani Babati mkoani Manyara amelalamikia mchakato wa kulipwa fidia akidai unachukua muda mrefu, jambo linalomzidishia ugumu wa maisha kwa kuwa majeraha aliyopata katika sehemu mbalimbali za mwili wake mwezi wa pili mwaka huu yamemsababishia kusimamisha shughuli zake za kumuingizia kipato. Helen Kawiche amekutana naye.
Kutana na Mariam Bakari, mkazi wa Bagara Ziwani hapa mjini Babati. Kutokana na majeraha aliyopata kwa kujeruhiwa na kiboko, imemlazimu kusimamisha shughuli zake za kutafuta kipato. Kibanda hiki kimetajwa na Mariam kwamba kilikuwa kinamuingizia fedha, lakini baada ya kuanza kuuguza majeraha ikamlazimu kukifunga ili aweze kujiuguza.
Tangia nianze kupata hayo matatizo mpaka leo sijaona ufuatiliaji wa matatizo yangu. Mimi mwenyewe nimekwama katika hali yangu ya kiuchumi kutokana nilikuwa nafanya biashara zangu na nilikuwa na kibanda, na hicho kibanda nilifungaga mpaka leo. Kwa hiyo katika ufuatiliaji, kila nikifuatilia wananiambia tu nisubiri, nisubiri.
Mume wa Mariam anaitwa Abdalla Juma, naye pia alishakumbwa na mkasa wa kushambuliwa na kiboko mwaka 2015 wakati akivua samaki. Ameiambia Azam News kuwa kabla mke wake hajakutwa na janga hilo, maisha yalikuwa na unafuu.
Maisha yalikuwa ni mazuri, watoto wanasoma vizuri, na hapa tunakula safi kama kawaida. Lakini sasa kutokana na haya matatizo yalipokuja yakajitokeza, yametuathiri sehemu kubwa sana maisha yetu hapa, mpaka imefikia hali imekuwa mbaya kama jinsi unavyoona hapa.
Nimezungumza na afisa wanyamapori halmashauri ya mji wa Babati Idi Selemani juu ya kilio cha mama aliyejeruhiwa na kiboko.
Sisi kama halmashauri tunafuatilia kwa sababu tuliandika barua ya kwanza, tukawapigia simu, tukaandika tena barua ya pili ya kuwakumbushia, na sasa hivi tumetuma tena yale maombi kupitia tena halmashauri ya wilaya. Zote hizi ni kuonyesha juhudi kwamba hatujakaa kimya, kwa sababu tunajua kabisa sisi ndio tunadili naye kila siku, tunaongea naye, naongea naye kwenye simu, ananielezea, anajaribu kumuelewesha, hivyo tunadili naye kila siku. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tunajitahidi sana kukumbushia, na naamini kwamba baada ya muda kila kitu kikamilika atalipwa haki zake.
Inaelezwa kuwa tangu mwaka 2005 hadi hivi sasa takribani watu 22 wamejeruhiwa na kiboko na wengine 17 walikufa. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini imeitaka jamii kuchukua tahadhari kwa matumizi ya vyakula vya nafaka vyenye dalili za kuwepo kwa sumu kuvu, hasa bidhaa zinazotokana na mahindi na karanga. Lengo ni kuepuka madhara ya afya yanayoweza kujitokeza. Meneja wa TFDA kanda ya kati Dr. Egbeth Bilashoboka ametoa ushauri huo wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya wasindikaji wadogo wa bidhaa za unga mchanganyiko na siagi ya karanga. Alan Silvery ana maelezo zaidi.
Meneja wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA kanda kati Dr. Englibesh Bilashoboka amesema sumu kuvu ni kemikali inayozalishwa na aina ya fangasi ambao huota katika nafaka hasa mahindi na mbegu za mafuta kama karanga.
Madhara ya sumu kuvu
Kwa haraka haraka ni kwamba yapo madhara ya muda mrefu na madhara ya muda mfupi. Pale ambapo mtu anakuwa amekula chakula chenye sumu kuvu ambayo ina dozi kubwa, ni kwamba anapata madhara ya haraka haraka kama kuharisha, kutapika, maeneo yote ya macho au mdomoni au viganja vinabadilika vyote vinakuwa vya njano. Lakini yapo vile vile madhara ya muda mrefu pale ambapo anakuwa anakula chakula chenye sumu kuvu kidogo kidogo, madhara hayo ni kwamba yanapelekea figo kuelemewa na zile sumu na mwisho wa siku figo kufeli kufanya kazi na muhusika kupoteza maisha.
Awali akifungua mafunzo hayo, katibu tawala mkoa wa Dodoma Maduka Kesi amewataka wasindikaji hao kuwa mstari wa mbele katika kumaliza tatizo la sumukuvu, ikiwa ni njia mojawapo ya kulinda afya za watumiaji wa vyakula vya nafaka.
Naelewa kuwa hatua za kumaliza changamoto hii ya sumukuvu kwa wazalishaji na wasindikaji inaweza kuonekana kama ni mzigo unaoongeza gharama za uzalishaji, na hivyo tungetamani kuiepuka, lakini kama tulivyobainisha, kuiepuka kwake bila kufata taratibu ni kuingiza jamii katika matatizo haya makubwa.
Baadhi ya wasindikaji wadogo wa vyakula wakapata nafasi ya kuzungumzia jambo hilo na namna walivyojipanga kukabiliana na tatizo la sumukuvu.
Hii elimu ni ya muhimu sana kwa sababu itasaidia jinsi ya uchaguaji wa nafaka kabla ya kuanza kuzitengeneza kuwa kwenye unga, na sasa kwenye mahindi ambayo tunayatumia.
Kwa watumiaji waendelee kutuamini na waendelee kutumia bidhaa zetu. Sisi tupo kwa ajili ya ubora wa watumiaji, hatutaki wapate madhara baadaye.
Kwa mujibu wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA kanda ya kati, sumukuvu huweza kutokea wakati wa mazao yakiwa shambani, baada ya kuvunwa, wakati wa kusafirisha au kuhifadhi, na zinapokuwepo kwenye chakula, sumukuvu hazionekani kwa macho na huendelea kubaki kwenye mazao yaliyochafuliwa na sumu hizo hata baada ya chakula kupikwa au kusindikwa. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka wanachama wa chama hicho jimbo la Jang'ombe kuchagua kiongozi atakayesimamia vyema ilani yao na kuwapatia wananchi maendeleo. Samia amesema hayo kwenye mkutano wa kampeni za CCM kugombea uwakilishi katika jimbo hilo ambapo vyama mbalimbali vya siasa vinaendelea na kampeni zao za kuwanadi wagombea. Mama Samia amesema malengo ya serikali ni kuona wananchi wananufaika katika nyanja mbalimbali za maendeleo ambayo yatasimamiwa na mtu sahihi.
Ni juzi tu tumepitisha sheria au tulikubali kwenye baraza la mawaziri kule serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekubaliana kuondosha kodi kwa msaada wa fedha za maji kutoka India. Ilikuwa zilipiwe vati, tumeiondoa ili pesa ile ije kuwasaidia wananchi. Na katika fungu lile kuna fungu la Zanzibar. Kwa hiyo nina hakika swala la maji, fedha hii ikifika, nalo litakuwa historia.
Mimi nakuahidi kwamba nitayafanya yale yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi, na nakuahidi nitashirikiana, sina mbunge tu, nitashirikiana mbunge, madiwani, lakini pamoja na wananchi wa jimbo la Jang'ombe, kwani bila mashirikiano, bila mshikamano hakuna liwalo.
Watafiti wa kilimo nchini wameendelea kusisitiza lishe duni ni chanzo cha magonjwa na vifo kwa watoto, kauli walioitoa wakati wakijadili ripoti ya miaka 5 ya lishe bora na usalama wa chakula hapa jijini Dar es Salaam. Watafiti hawa wamekutana kwenye kongamano la siku moja lililohudhuriwa na wadau wa kilimo na wataalamu na kueleza lishe duni huduma za ukuaji wa mtoto kimwili na kiakili, hivyo kupunguza uwezo wao wa kufanya vizuri wawapo masomoni. Jamal Hashim na maelezo zaidi.
Jijini Dar es Salaam, wataalamu wa kilimo wamekutana kujadiliana ripoti ya miaka 5 ya utafiti wa lishe. Lengo ni kuisaidia jamii, hasa mtoto na mama, kupata virutubisho muhimu mwilini.
Watu wengi au sana watoto wana ukosefu wa vitamin A katika maeneo mbalimbali, na ndipo ilipoibua tatizo Hilo kwamba ni kubwa, na ndipo ilipoibua utafiti huu kufanyika.
Kuna asilimia kubwa ya vijana ambao wanakosa vitamin A, na wengi sana ambao wana matatizo ya kupungukiwa na kufikiri kwa sababu ya kukosa protini ya kutosha. Na protini inapatikana kwenye viazi pamoja na kwenye maharage na vitu vingine. Mradi huu unafocus zaidi kwenye maharage haya kwa sababu yana contain ile vitamin A ambayo wameiona muhimu. Lakini kuna vitamini nyingine, kuna vitamin B, vitamin C, vitamin D, nafikiri unajua. Kwa hiyo lazima tufikirie juu ya ujumla wake vitamin kwa ujumla. Lakini hawa wameona viazi hivi vina vitu vingi ambavyo vikilimwa peke yake tu watoto wakila vinainua zaidi uwezo wao. Sasa watoto wa Tanzania wengi wana hilo tatizo, naweza kufika hata asilimia hata 40 ambao wanapungukiwa na vitamini. Na inategemea eneo na mjini na vijijini pia.
Wataalamu hao wamebaini asilimia 34 ya watoto wenye umri chini ya miaka 5 nchini wamedumaa kutokana na lishe duni.
Takwimu zinaonyesha asilimia karibu 34 ya watoto ambao wa chini ya miaka 5 wana upungufu wa vitamini A. Lakini sio hao tu, kuna wamama wajawazito na wamama wanaonyonyesha pia wana upungufu wa vitamini A. Kwa hiyo kwa kupeleka viazi lishe hivi, ina maana unagusa jamii kwa watoto, wamama wajawazito na wamama wanaonyonyesha hapa nchini. Na tunatambua juhudi za Wizara ya Afya za kutoa matone, lakini hazitoshelezi. Kwa hiyo tunaangalia upande wa kilimo unaweza ukachangiaje. Sasa kiazi kitamu ni zao ambalo ni rahisi kulimwa, atapata wanga, atapata vitamini A, B, C na kadhalika.
Ripoti zinaonyesha kuwa udumavu umefikia takriban asilimia 40 kwa watu wote, huku asilimia 20 ikiwakumba watu wenye kipato kikubwa kifedha. Takwimu hizi zinaashiria kwamba chanzo cha udumavu ni zaidi ya upungufu wa chakula na umaskini. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Polisi nchini Uganda imekiri kumshikilia Yusuf Kawoya ambaye hivi karibuni alionekana kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii akikamatwa na watu waliovaa kiraia katika mazingira ambayo wengi waliyatafsiri kuwa ni matumizi makubwa ya nguvu. Pamoja na kukiri kumshikilia mtu huyo, polisi haijabainisha sababu za kumshikilia kwake. Kasim Kaira anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Yusuf Kawoya alikamatwa na kupigwa mchana kabisa na mbele ya watu, kitu kilichoshuhudiwa na wengi.
Walitoka huko juu wakimkimbiza. Nikasikia mmoja wao anamwambia mwenzake eti akikataa kusimama mpige risasi. Bahati mbaya au nzuri, alipofika hapo chini kwenye makutano ya barabara akaanguka. Hapo ndipo alianza kumpiga wakitumia bunduki, ngumi na mateke bila huruma yoyote mbele yetu.
Ni eneo hili katikati ya mji wa Kampala, barabara ya Colville Street, saa 7 za mchana, ambapo Bwana Kawoya alikuja na kukamatwa na watu ambao walikuwa wamebebea silaha. Hawakuvaa sare kabisa, walikuwa wamevaa nguo za kiraia. Baada ya kumpiga na kumkanyaga na kisha kumlazimisha kuingia ndani ya gari. Watu hao tangu siku hiyo, jeshi kwanza lilikanusha kwamba sio wanajeshi, polisi ilikanusha kwamba sio polisi. Ni visa ambavyo vinaendelea kuonekana na hivyo kuzusha hali ya wasiwasi kwa watu wengi, hasa unapoongea nao kuhusu usalama wao wenyewe. Nimezungumza na naibu msemaji wa jeshi Kanali Deo Akiki hasa kuhusu utata uliopo kuhusiana na kesi hii.
Kama kuna mwenye anakataa, hebu aendelee na kufanya nini, wanaita namna gani, identification,
Kuweza kufanya utambulisho.
Yes.
Wasiwasi ila kwa mawakili wa Yusuf Kawoya ilikuwa ni kuhusu usalama wa mteja wao.
Tumezunguka vituo vingi vya polisi, hata safe house baada ya Sefu na kushikilia watu nje ya mahabusu. Kote hatujampata, hatujui walipomshikilia.
Nimeongea kwa simu muda mfupi uliopita na wakili Kakande, akaniambia kwamba kwanza jeshi limekiri kuwa wanaye Kawoya mikononi mwao na kwamba jeshi liko katika mkutano hivi kuamua ima kumwachilia mteja wake au kufungua mashtaka. Si mara ya kwanza idara za usalama zinatumia nguvu mara kadhaa kukiuka sheria. Aprili mwaka huu, Daktari Ismail Kalule ambaye alikuwa ameachiliwa kwa dhamana ya mahakama alitekwa nje ya mahakama na watu waliovalia nguo za raia. Novemba 2017, na licha ya kuachiliwa kwa dhamana na mahakama kuu, watu waliovalia nguo za raia walimvamia na kumkamata tena Shaban Ahmed Senfuka, ila mahakama tena ililazimu aachiliwe kwa dhamana. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa katikati mjini Kampala.
Wananchi wa kijiji cha Safu kata ya Katete wilayani Kalambo wameiomba serikali kutoa fedha kumalizia ujenzi wa zahanati ya kijiji hicho Walioanza kuijenga wenyewe baada ya kuhangaika kwa muda mrefu kufuata matibabu nchi jirani ya Zambia. Sami Kisika anaeleza zaidi.
Safu ni moja ya vijiji vya wilaya Kalambo vilivyopo mpakani mwa nchi jirani ya Zambia, ambapo watu wa eneo hilo wana mahusiano ya mambo mengi ikiwapo kuoleana na hata kibiashara, lakini tatizo lao ni kukosa huduma ya afya, hivyo kimbilio lao ni nchi jirani ya Zambia.
Yaani mchango wetu wote tunaelekeza kwenye zahanati mpaka hapa ulipoona tumefikia. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia kwa kipindi hiki, maana kule tunanyanyasika tunapoenda kutibiwa Zambia. Ni mambo mengi tunayoenda kunyanyasika kule.
Wakina mama wanasumbuka, tunaenda Zambia sasa tunalipia hela mpaka 15,000. Hata hivi kuona barabara yetu sio nzuri, mama akamfikisha Katete ni mjamzito, haiwezekani.
Yaani kilio chetu mimi kama mama hapa nikiwa kwa upande wa wanawake na wanawake wengine watasimama waseme, mimi kilio changu ni hospitali.
Jitihada za wananchi wa kijiji hiki kujinasua na hali hiyo ni kuchangishana kwa nguvu zao na hata fedha kutoka mfukoni mwao na ushuru wa mazao wanaotoza kiasi cha kufanikisha kujenga jengo la zahanati ya kijiji lenye thamani ya takriban shilingi milioni 50, lakini kwa miaka 5 limeshindwa kukamilika na kuanza kufanya kazi. Nini msaada wa serikali wilayani Kalambo?
Ningependa sasa kuwaomba kwamba tumalizie jengo hili kwa haraka sana. Wakina mama wanapata shida sana. Mama anahangaika kutembea kilomita 7, kilomita 5 kwenda kutafuta huduma sehemu nyingine, tena sehemu nyingine ambayo ni nje ya nchi yetu. Kwa kweli hilo tungependa hii zahanati ishe haraka.
Huduma za afya ni moja ya changamoto zinazovikabili vijiji vingi vilivyopo pembezoni mwa wilaya ya Kalambo. Hivyo serikali wilayani humo inahitaji kuweka nguvu za ziada ili kuzipunguza changamoto hizo. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Na leo tunamaliza namna hii. Huyu bila shaka yote ni mtoto mdogo sana, maana hata hicho alichokivaa ukimwona kinadhihirisha ni mdogo. Angalia kazi anayofanya.
Hivyo hata kilo 5 zinafika hivyo.
Lakini mwenyewe anaenjoy.
Kilo 3. Anaenjoy ndio.
Hii habari kubwa sana.
Kazi.
Ukikisia na umri gani?
Labda mwaka mmoja hivi na miezi 6, 7.
Labda kazi ya baba naye anataka kufanya hiyo hiyo. Naam, kabla tujamaliza taarifa ya habari, napenda tu kukumbusha kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi.
Haya, sasa twende kwenye muktasari kabla hatujaagana.
Kwa hiyo nikamwambia akae na Profesa Rangisi ambaye ndio mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo zile nafasi ambazo mkuu wa chuo anampatia ahakikishe kwamba wanafunzi wote ambao walikuwa wanaondolewa warudishwe.
Serikali ya washusha pumzi wanafunzi waliofutiwa usajili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kesi inayowakabili walimu wanaotuhumiwa kumuua mwanafunzi ya unguruma Mahakama Kuu Bukoba.
Wakulima Mtwara wagoma kuuza korosho ghafi wakidai bei ya wanunuzi inawapunja. Na basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Muda mfupi ujao utakuwa naye Patrick Nyembera katika Mshike Mshike Viwanjani, na baada ya hapo Sultani inazidi kunoga saa 4 kamili. Usikose kuendelea kuwa nasi back to back. Mimi ni Charles Hilary, mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu,
tukiwatakia usiku mwema, panapo majaliwa taarifa ya habari nyingine kesho. Alamsiki.